Una worth kiasi gani wewe, thamani yako
Ni kimoyo au kifedha?
kifedha kwanza?
Kifedha, unajua mimi fedha sina hela nyingi kama watu wanafikiria. Unajua biashara zetu inakupa umaarufu sana, lakini sio cash nyingi. I think what I worth is the investment na hela ya kuishi kidogo vizuri, lakini sio ya kujiita millionaire. Yeah.
Okay. Sometime back uliumwa, ndo maana unavaa patch kwenye jicho lako moja.
Yeah. Yeah. Yeah.
Okay. Pole sana Carlos.
Yeah. Asante sana.
Unaweza kuniambia kuhusu hiyo story ilikuwaje? Ulijuaje kama unaumwa? Kitu gani kwa kinaendelea?
Yeah, kwanza eh?
Kama hautojali rafiki yangu, kama hautojali.
No, I mean it's part of life. You have to inabidi kwanza inabidi ukubali matokeo kwenye maisha. If not unaishi ya kulaumu kila saa. Kwa nini mimi?
Ndio.
Kwa nini mimi? Ndio hivyo imetokea, inabidi ukubali. Yeah, hii ugonjwa ilikuwa inaitwa melanoma. Eye melanoma.
Melanoma.
Melanoma ni aina ya cancer, right? Na of course nimeanza kugundua kwa sababu nilikuwa naanza kuangalia vibaya, right? Nimeenda daktari mbalimbali hawajagundua hapa ni nini. Na hadi nimeenda Kenya wamesema no, this is a kind of cancer and it's not good. Unajua ubaya wa cancer sio sehemu yenyewe ambayo una cancer. Hiyo cancer inaweza kwenda sehemu yoyote. Kama mfano ya jicho inaweza kwenda kwenye liver. Na akienda pale, wakienda sehemu nyingine, you are dead. So because cancer ni ugonjwa mbaya sana. So kipindi kile nimeenda Spain in 2014.
When was it? Okay.
Yeah, nilienda Spain because pale kuna matibabu. Kwanza Spain wanakutibu kila kitu for free, right? And they have a very high level doctor. So nimeenda pale na the first doctor I saw, daktari ya kwanza nilionana naye, mtaalamu ya hiyo kitu, kaniambia literally the best thing can happen to you is to lose your eye. The best thing. Hey, unachanganyikiwa kwa sababu jicho ni kitu ambayo iko usoni, sema yani I'm going to lose my eye. But not only you are going to lose your eye, ni the best thing can happen. So imagine the worst. Why? Because this is here, but it could be everywhere. So yeah, wameanza kufanya test zili, wameanza kudiscover kwamba sehemu nyingine niko clean. Positive part of all this, unajifunza mambo mengi. Unajua wakati wanakuambia hivyo unafikiri maisha yako basi.
Ndio.
Unajua vitu vingapi nafikiria bado sijafanya, sijui nini na nini. Yani you get more strength in life. Also, mimi nimechukua njia ya kutibu hiyo kwenye alternative way, kwenye natural way. Sienda kwenye conventional hospitals kwa sababu kuna mambo mengi ambao the industry of the pharmacy they are interested in us to do to sell more medicine.
Ndio. Kwa hiyo ulitibiwa kwa tiba asilia inaitwa kwetu hapa.
Yes.
Kina Dr.
Yes.
Mwaka kinda.
Si mfahamu,
Ni mizizi mizizi nini?
something like that.
Yeah.
Na sana sana unajua the best medicine that you can get is the prevented medicine, meaning that the food that you eat.
Ndio.
Siku sisi mfano Tanzania unaona watu wengi na kisukari. Kisukari inatibiwa, but they don't want us to know because they want to sell us the medicine
Kila siku.
ya kila siku, na wanataka tuumwe. Kisukari asilimia nyingi inatibiwa kwenye diet. If you have a good diet, una kisukari. But this is something also that watu wanabidi wajifunze wenyewe. Ingekuwa vizuri wakiwafundisha watoto shuleni njia ya kuprevent sicknesses. So kisukari upate kwa siku moja, siku nyingine. It's all your life. Ukinywa soda, ukinywa hata chapati nini na nini. Kula soda moja no problem. Kula chapati moja, but the accumulation in all your life ina provocate sicknesses nyingi sana. So me I discover was a process that leo nikifikiria namshukuru Mungu kupita this process.
Ndio.
Nimepata Watu wengi, ilikuwa kuna case, ilikuwa wakati nilikuwa naenda kufanya operation ya ku remove the eye, imetokea kuna kitu imetokea. Mimi nilikuwa tayari kwenye operation na nimesima simu, nimewasha simu kwa ajili ya kumpigia rafiki yangu kumwambia naingia bla bla bla.
Ulienda mwenyewe?
Ya na familia yangu.
Okay.
So wakati nawasha simu, kuna simu inaingia, pum, kaniambia, "Carlos, wewe unijui, mimi ni director ya, so watoto wamekuja Spain pia kipindi kile, because I was like 6-7 months in Spain. Unijui, lakini babako ameniambia tatizo lako, nina mtu ambao anaweza kukusaidia, usiingie." Mimi nilikuwa naingia kwenye nani?
Theater.
Yeah. Kabla hivyo nilikuwa na watu wameniambia kuna tumaini hadi sekunde ya mwisho. Nimechukua hiyo maneno kuwa na tumaini, nimekimbia hospitali. Familia yangu was crazy because kama nimesema mwanzo, tatizo sio hapa, tatizo hii ikiwa hapa muda yoyote inaweza kuingia.
Sehemu nyingine.
So you have to remove it, right? Kwa hiyo nimeenda siku ya pili kumwona huyu mtu, yani familia yangu was like crazy, ilikuwa wanataka kuongea na mimi. Huyu mtu, ndio maana nakwambia tapeli wako kila sehemu, watu wanafikiri huyu mtu alikuwa anajiita angel, malaika, anasema sijui nini naweza kucure. Jamaa alikuwa na watu 10 kama followers zake, ambao yeye alikuwa anaishi kwenye nyumba, wanamlipia kodi, wanalipia kila kitu, wanafika pale na kufanyia mambo fulani hivi hivi na hivi. Lakini mimi nimeona kwanza nimekimbia hospitali. Kukimbia hospitali ni kosa kubwa, kwa sababu kuna wana watu wengi wanakufanyia for free, kurudi tena wana maini sana. Kwa ilikuwa sina njia. Sasa hivi inabidi ni focus kwenye hiyo mganga, sijui nimuiteje. So the guy me after 2 weeks nimegundua kwamba ni tapeli kubwa, na watu followers wao walikuwa kama hawaone. Nimeanza kumchallenge kwa sababu yeye akitaka kitu anasema, "Oh, kutoka juu wananiambia hivi, sijui nini na nini." Anaambia kutoka juu ananiambia leo tunaweza kunywa white wine. Sema, "What do you mean?" Anataka yeye kunywa white wine? Yani ilikuwa bonga la tapeli. Lakini uzuri, ndio maana nakwambia kila kitu inatokea na sababu kwenye maisha yake. Uzuri nimewafungua macho ya watu wote ambao walikuwa wanamfuata huyu tapeli, na leo wote wako nje, walikuwa kama wao wanawa control.
Unamwamini yeye.
Baada ya hapo nimetoka bila utumaini tena, kwa sababu nisienda hospitali, huyu ni tapeli, na nimeanza kuinvestigate mwenyewe kuhusu maisha, njia ya kula ni kitu gani. Nimeenda kuangalia madaktari zile za asili, na nadhani hii nimesaidia. Of course, jicho mwisho wake nimepoteza, kwa sababu kansa ni nini? Kansa ni cells ambao walikuwa nzuri afu imerevert imekuwa mbaya. Kwa hiyo what you have to do is ile ambayo ilikuwa nzuri imekuwa mbaya, sasa hivi iwe kwa mbaya, let's put it nzuri again.
Ndio.
You know what I mean? So you have to stop first the cells that they are with cancer and then to try to reduce it. In this case, the eye is very small, so the cancer was about to be stopped, but imeingia pressure kwenye eye. You know, the pressure in the eye is the biggest pain in the world. I was in Tanzania because I left already Spain. Inabidi niondoke urgency and tufanyie operation. Lakini mafundisho yote ambayo nimepata kuhusu kula, kuhusu kutiba za asili, hii imebaki kwangu. Na nafikiri kutoka juu wamenituma sign kwamba maisha ambayo ulikuwa naenda sio. Wametuma alama kwa maisha kusema kwamba utakumbuka. Yeah.
Nice one. Pole.
Inaeleweka Kiswahili changu?
Vizuri sana.
Okay. Naweza kula?
So unajua sisi kabisa. So unajua sisi wa Tanzania tunaelewa kila mtu yani. As long as unaongea maneno mawili matatu ya kwetu basi tutakuwa tu sawa.